Cashback hadi asilimia 10 kwenye kasino kubwa ya mtandaoni Tanzania.
Kupitia promotion ya Royal Win Plus watu bado wanaendelea kujishindia magari. Ukicheza mchezo wote ule wa kasino kuanzia shilingi 500 unaweza kuondoka na ndinga. Kuna Nissan X-Trail lakini pia kuna Toyota Harrier. Kitu ambacho unatakiwa kufanya ni kwenda kujisajili kupitia pmbet.co.tz. Ushajisajili pale, mambo yanakuwa mpango mzima. Lakini pia habari njema zaidi ni kwamba kuna shilingi milioni 1 inatoka kila siku ambayo inaitwa leo. Imagine hii milioni 1 inatoka kwa watu watano. Wa kwanza anaondoka na 300,000, wa pili anaondoka na 250,000, mpaka huyu mtu wa mwisho kabisa anaondoka na 100,000. Nafasi ni yako, nenda kajisajili kupitia pmbet.co.tz. Hii ni exclusive interview. Kuna mengi sana yanaendelea kwenye mitandao ya kijamii yakimhusisha my brother hapa Mabango, lakini pia na aliyekuwa mpenzi wake. Naweza nikasema hivyo kwa sababu dada yetu ameshaweka wazi kwa yeye yuko single, Isha Mashauzi, na kama nakumbuka tulipiga story siku kadhaa nyuma na alizungumza kila kitu. Lakini pia leo kitu ambacho kimewashangaza watu wengi ni mara baada ya bwana Mabango kuingia katikati ya interview ambayo Isha Mashauzi alikuwa anaifanya. Kuna mengi pale yameongelewa, tukasema why not tusimtafute my brother kupiga story kuhusiana na kile ambacho kilikuwa kinaendelea, lakini pia nia yake kwenda katikati ya interview ilikuwa ni ipi? My brother, mambo vipi?
Poa poa, inakuwaje?
Mzuka mwingi
Alhamdulillah, nashukuru Mungu bwana.
au kinyonge unalilia penzi?
Sililii penzi, namlilia mwanamke wangu.
Okay, haulilii penzi, unalilia mwanamke wako. Tofauti iko hapo kati ya kulilia mwanamke na kulilia penzi.
Unajua mpenzi anaweza akawa mtu yoyote, mpenzi mtazamaji, mpenzi muumini, lakini mimi namlilia mwanamke wangu.
Okay.
Kwa sababu amekuwa ni mtu muhimu sana kwenye maisha yangu, amekuwa rafiki, ndugu, yani ukiacha na mapenzi amekuwa ni mtu wangu wa karibu sana. Kwa hiyo yale mazoea ndio kitu ambacho always kinanitesa.
Okay.
Yeah, ndio maana nimekuwa nakipigania na sijaona ni ufala wala ni ujinga wala ni umama eti kwamba mtu kumpigania mpenzi wake, kwa sababu hata kwenye maisha ya kawaida ambao watu hawajulikani, sio maarufu, wana fight kwa ajili ya mapenzi.
Okay.
Tunajitia tu kwamba eti inaonekana kama mimi mjinga kwa sababu tu kamera zinanimulika, lakini wengi sana wana struggle na mahusiano yao. Kwa hiyo washukuru kwamba pia ni mwanamume aliyekuwa mwanaume anapigania mapenzi kwa mwanamke wake.
Okay.
Yeah.
Design kama ile kauli yako iliyosema kuwa hauwezi kumiss kitu chochote kwake, kama umeididimiza sasa hivi kuna vitu unavimiss na ndio maana unaona bora ulilie mwanamke wako au penzi lako.
Yani siku ile wakati nasema simisi kitu chochote, nilikuwa kwenye motion ya kama ya kimasihara zaidi. Wala haikuwa ile serious sana kwamba simisi kitu. Sasa mtu ambaye amisi kitu kwa nini ana fight wa miss kila siku? Ndo nimekuwa naomba msamaha bwana, na naomba msamaha kwa sababu mimi ndo nimekosea. Unajua hakuna kitu kibaya kama mtu awe anakuamini to the maximum alafu ukamdisappoint. Mimi ambacho nakililia hapa ni kwa sababu mimi mwenyewe ndo nimekosea. Mimi kama light yeye angekuwa amenikosea mimi, wala msingeona haya mambo. Ninge chill tu kama ambavyo yeye chill na mimi ninge chill kwa sababu nimekosewa, lakini mimi najiona mjinga. Ndio maana unaona naenda nafanyaje, najaribu. Bahati mbaya sasa ameniblock, sina option ya kumuona. Sehemu pekee ambayo kilio changu kinaweza kufika ni kwa ndugu na nyinyi ndugu zangu. Kwa unavyokuja hivi nafanya, tafsiri yake ni kwamba najaribu kutoa kile ambacho kilichokuwa moyoni mwangu mumfikishie. Sio kwamba labda naona ufahari au nafanyeje au namfa, hapana. Yani nasema tu kwamba nyinyi ndugu zangu mnisaidie kufikisha hiki ambacho ninacho kwenye moyo, mfikishieni kwamba mimi bado nampenda na namuhitaji.
Okay.
Yeah.
Hiki ambacho umekifanya siku ya leo kina maana gani? Kwa sababu alikuwa anafanya interview, wewe ukaingia katikati ya interview. Nini ambacho ulikuwa umekiplan?
Nikiwa katika pitapita zangu za simu niliona kuwa yupo hapa, sio? Nikasema ngoja niende kwa sababu hawa wananijua. Nikasema ngoja niende, nikafika, nikaingia, nikataka kuona labda anaweza kuomba msamaha hadharani kwa mara nyingine, hewani, labda watu watanisikiliza. Dida familia yangu, Idris Kitaa familia yangu, Kalimambe na wengine wote Wasafi wote familia yangu. Kwa hiyo nikajua, kwa hiyo hata nilipofika getini haikuwa mambo sijui una mwaliko nini, yani walinipita tu shwani nikaenda. Lakini kwa bahati sio kwa mbaya, bibi aliamka upande ambao haamkagi siku zote, akawa bado ana hasira. Namuelewa kwa sababu nishaishi kwenye maeneo yake. Yani nimeshawahi kumwamini mtu afa akaja akaniletea mia usho. Kwa hiyo namuelewa, ndio maana sikati tamaa. Kama ningekuwa sijapitia hii hali, Ningechukulia kama ananidharau. Lakini mimi sioni kwamba ananifanyia dharau wala sioni kwamba eti anajishaua au nini. Yaani mimi namuelewa kwa sababu moyo wake ndio uko hivyo. Yeah.
Unajutia sana.
Big time mwanangu.
Kipi kikubwa ambacho unakijutia? Kipi kikubwa ambacho umekifanya unakijutia zaidi?
Najutia kwanza kuto kumwambia ukweli kwamba kuna, of course yeye alikuwa anaona, ila hii situation ya mwisho hii ilikuwa hajaiona. Kwa hiyo mimi nilitakiwa nimwambie bwana, kuna hiki hapa, hiki nakijutia. Lakini pia najutia mtu kukuamini alafu wewe ukawa hujaonyesha uaminifu ule ambao unatakiwa. Najutia. Na akinipa nafasi nyingine, kiukweli hii kitu haitotokea tena. Haitotokea tena kwa sababu nimejifunza na struggle saizi inaenda sijui wiki sijui wiki ngapi na struggle kila siku naomba msamaha. Ni wengine wanasema ni kujidhalilisha, wengine aibu, wengine yani unajua kuna watu bana wanapenda sana kuishi maisha yao kutuletea kwenye maisha yetu. Nilivyo mimi, nilivyofundishwa mimi, sio tu kwa sababu yule mwanamke wangu. Mimi hata mshikaji au hata maisha ya kawaida, nikimkosea mtu nikajua kabisa hii mimi ndo nimezingua, na struggle sana kufight kwamba paka si tuwe sawa. Otherwise I fight azingue. Kwa hii mimi kwangu mimi naona kama yani normal. Wewe piga kelele, ongea, comment vyovyote utakavyo comment unavyoweza ku comment kwamba kuniona mimi bwege, tafuta hela, sijui nini. Mimi watu wanajua na mabango, sio? Mtu anapokuambia nitafute hela sasa nawaza yani kwamba ukiona mimi sitafuti, tafuta wewe, saidia familia yako. Mimi familia yangu, babangu mimi ni mtu mzima, mamangu mtu mzima, wadogo zangu bado hawajanili. Yani wao wote wananiangalia mimi. Ukiniambia mimi nitafute hela siku zote ile familia yangu wewe unailisha. Ukianza kucomment sijui nini, acha ujinga sijui nini nini, bro, mimi najua nini ninachokifanya. Maisha ya mtu, hatima ya mtu anayo yeye mwenyewe. Sijui unanielewa? Nimefundishwa. Unajua maisha unafundishwa tangu mdogo. Mimi nimefundishwa na wazazi wangu. Nilimuona pia mama na baba wakiwa wanaishi. Tulikuwa tunaona pale ndani mama akiwa siku akizingua, familia nzima inavurugika. Mpaka baba yenyewe anachanganyikiwa. Na mimi nimekuwa nikijifunza hivyo kwamba mwanamke wangu mimi ndo mtu ambaye nimemuomba Mungu anipe mtu sahi kaniletea yule. Nimemkwaza, akikasirika inawezekana kikawaida nisielewe wala nisijue. Lakini mimi mwenyewe ndani yangu nakuwa sina amani. Kuna vitu vinaweza vikawa viendi kwa sababu mimi na yeye kuna maagano tayari tunayo. Kuna vitu tayari ambavyo tayari tushapanga. Kwa hiyo mimi ninavyoomba msamaha sio mjinga. Wangapi wanaomba misamaha? Sio mjinga, naomba kwa sababu nataka ile amani, hata kazi, biashara. Mimi yule ni zaidi ya mpenzi, mimi yule rafiki yangu. Yaani kuna muda mimi sina watu, nakuwa na miss kukaa na Isha. Ni mtu ambaye yani ni comedy hujawahi kuona. Yaani siku akiamua kufanya sasa, huwa mimi nasimama kwenye comedy, bala lake zito. Zile moment mimi nazimiss, sizipati kwa wengine. Naweza nikaanzisha mahusiano mengine lakini sitapata product ya Isha. Sana sana tu nitamdanganya mtoto watu, kumbe kwa ngoja tu niendelee kuomba msamaha na sitachoka mpaka nisamehe.
Okay.
Yeah.
Tupigine story, anasema kuwa kuna message alizikuta ukiachana na zile ambazo Dida aliziweka hewani, kuna message mbaya zaidi zikionyesha kwamba mwanangu ukiwa unalia kwa msichana mwingine.
Ndio.
Hivi na ukweli?
Mimi nilikuwa namlilia mwanamke mwingine ngumu.
Yeye anasema kuna nyingine nzito zaidi. Mtoto anataka kukupeleka kwenye apartment.
Na hizo kweli. Hizo kweli alizikuta, na mara kwanza nilikuwa nataka ni mind baada ya kuzisikia Wasafi. Nataka ni mind, lakini kwa sababu yale ni mambo ya faragha, lakini ikatoa, lakini baadaye nikaja kuona kwamba niko sahihi.
Okay.
Kwa fresh. Haina noma, mimi nimekosea, ndio maana niko hapa ku struggle kumwomba msamaha.
Okay.
Yeah.
Hili la leo limeshindikana kumfuata katikati ya interview. Nini ambacho umeplan kikubwa kukifanya ili kusema?
Nimebaki na plani mbili, zilikuwa tatu. Zilikuwa mbili, leo nilipoona ile post ikawa ziko tatu. Kwa hiyo zimebaki hizi mbili. Hizo nikipiga zimeshindikana. Lole na mwenzake Buhe inabidi wanipe wataalamu wake nimrudie. Hawezi mtoto mdogo kunishinda.
Mtaalamu wake kumaanisha mganga unaongea huko?
Mimi sijui, ila Lole na Buhe wanipe wakuu wao wakaya ili jambo liweze kuishinda.
Okay.
Wanipe nirudi sasa kule kwenda kufanya jambo.
Kumbe inawezekana kwa kwenye mahusiano na mtu kwa kumchezesha chezesha mambo yetu ya.
Mimi sijasema hivyo, nimesemaje?
Nimekuelewa.
Lole na Buhe wanipe wakuu wao wakaya na jambo langu na mpishi mwenzao.
Wakuu anaweza kuchezesha yale mambo, akipiga vitu vyao.
Mimi sijui, lakini option zimebaki mbili. Hii nimekuja leo imeshindikana. Nitarudi na option ya pili.
Itabaki option. Sasa hiyo moja hiyo, aidha tukubaliane tu kwa naniliu, tutumie tu nguvu za kiserikali au tutumie nguvu nyingine.
Okay.
Sio, unanielewa sio?
Wambia mitandaoni wanasema achana na mshangazi, Isha ni mshangazi, tafuta wa saizi yako.
Sasa siwashukuru hata hivyo natembea na mshangazi. Mshangazi si mwanamke, ni jinsi yangu tofauti. Washukuru.
Okay.
Watu wengine mbona hivyo yani? Mbona watu wengine wana support, ni lipi baya zaidi? Mimi natembea na mshangazi, ni jinsia tofauti, yule sio mama yangu, sio dada yangu, sio mtu wangu yoyote yani. Yani hahusiani na mimi kitu chochote yani. Kama anavyosema yeye mwenyewe acha apate burudani na mimi acha nipate burudani. Unajua, ngoja nikwambie kitu kimoja, hata wewe nakusihi. Wanadamu wote hatujakamilika. Wote tuna mapungufu. Haya mambo ya kuwa na mwanamke huyu na mwanamke au sio mchongo. Tafuta muuni wako huyu mmoja, ishi naye. Mkabidhi kila kitu chako wewe, maisha yako kila kitu mkabidhi. Tafuta muuni wako huyu ambao unajua kabisa huyu tatizo lake hili, mimi naishi naye. Sababu ukisema wanaume kwamba naachana na huyu, naachana naenda na mwisho siku utakuja kumaliza Mbagala nzima.
Okay.
Tafuta muuni wako, ishi naye. Kwa mimi nimetafuta muuni wangu Isha, ndo nataka kuishi naye.
Okay.
Yeah.
Ikitokea Isha akagoma kabisa kurudiana na wewe, ni vitu gani viwili atavimisi sana kutoka kwako?
Kwangu mimi? Vingi hivyo viwili vidogo vingi. Wa! Wa! Hey, ala la la la. He. He. Yaani ikipigwa tu wa. Yaani ikipigwa cross. Aluki wewe mtu. Ikipigwa cross wa. Kitu cha kwanza mimi kama ninavyosema kila siku, mimi ni mcheshi sana. Mimi mwanangu nachekesha, napenda kuchekesha kuliko kula. Yaani yule mwanamke wangu anacheka kila muda. Kitu chengine, mimi ni rafiki yake wa dunia. Sawa? Alafu kitu chengine ambacho atanimiss kitu gani? Hivyo vitu vingine tu hivyo.
Mtu anasema msingi kiuno.
Sasa msingi wangu mimi mabango.
So msingi kiuno.
Msingi kiuno ndo mimi.
Mabango si biashara.
Ndo biashara yangu. Sasa mtu akiniambia
Ila tukirudi kwenye mipozo, msingi kiuno.
Hao watu sio mimi. Sasa mngemuuliza naye vipi utamisi vitu gani, angekwambia kiuno ndo ungeanza kukuna nilio. Ungeanza kukuna nilio msingi kiuno mimi. Hey, jamani wa Tanzania, hao Tanzania nimewashinda. Kwa jamani, ninachotakiwa kujua kwamba nataka tu mnisupport kuna mashabiki bwana wa Isha, mimi nawapenda sana. Wananipigia, wananitumia message ma DM, usikubali, usiachane naye, 1 2 3, yani hao nawapenda sana. Kuna wengine wananipa moyo, usifanye hivyo, yani hivyo. Ila wengine ndo wehu. Sasa mimi siwezi kudili na wehu. Yani mtu siwezi mtu anaweka bando lake la jelo kwa ajili ya kunitukana mimi, siwezi kudili na wewe mtu mwehu.
Okay. Huwezi kudili na mwehu, huwezi kudili na wehu.
Siwezi kudili na wehu. Yaani ukija ukinitukana kwanza sometime mimi natumiwaga tu, nachekaga naona nyie hamjui watoto wadogo nyie. Mimi nishazima moto kibao sasa vitoto vya vibatari si unavifanya tu.
Shangazi ushatuliza sana. Unamweka hapo.
Isha ndo mwanamke wangu wa kwanza kunizidi umri.
Okay.
Ndo mwanamke wa kwanza kabisa kunizidi umri. Isha. Yeah.
Okay.
Yeah.
Basi mimi nikushukuru kwa time yako my brother.
Haina noma mwanangu, salute. Thank you so much.